So katika sasa delay of salaries ni hizo tu, hakuna ile pesa tujalipa.
Okay.
Mhm.
Pengine ile ambaye casuals, kuna wale ambao walipwa. Hii inahusiana na pamoja ile deductions ambayo inafanywa, ile walikuwa nauliza non remittances of statutory deductions. Nakubali kwamba tulikuwa na changamoto hapo mbeleni, lakini mwaka mmoja iliyopita, the last financial year ambaye inaanza July 2023 mpaka ufike June 2024, hiyo ndio our financial year. Utaona kwamba hakuna mshahara. Tumejaribu hii deductions yote imelipwa, ile imekatwa imetumwa, salaries imeimprove, ile ambayo ilikuwa inachelewa ikifika hapa inakuja on time, except miezi hiyo mbili ya hiyo April na May walichelewesha huko, hiyo ni countrywide. Lakini hizi vitu ambayo wanasema yote ilikuwa improved for the last financial year. Nafikiri hiyo ndio ile kitu ya muhimu sana. Ukiwa na changamoto aina yote, lazima una come up with solutions. Utatatua hiyo shida namna gani? So na hiyo shida sasa tumeanza kutambua, kuchambua chambua na zingine tumetatua kabisa. So kama hizo tumetambua, at least we have sorted them out. So mshahara nafikiri missing nimesema, na ile delay nimekueleza. Hakuna namna tutapeana mshahara ambaye haijatufikia.
Mhm.
Hiyo ni kitu ambaye, lakini inshallah Mungu akitusaidia tukitoka katika hizi changamoto, there is that hope that tutaingia agreement na banks na nini, tuweze kuona kama tuta improve wafanyikazi waweze kupata mshahara wao mwisho wa mwezi kamili, hata ingine ikichelewa.
Mhm. Mhm.
Lakini inataka a lot of financial discipline, a lot of commitments ambao tuko naye, lazima tufanye kazi pamoja tukiwa tunashirikiana na pia na county assembly yetu.
Mhm.
So hiyo ndo mambo ya missing salaries na delayed ones.
Mhm.
So hakuna ile wanatudai saizi.
Mhm.
Kuna wachache wa casuals ambaye wako na claims kama hiyo. Hiyo tunashughulikia tuweze kujua ziko wapi. Saa hizi tayari tumekuwa na mkutano wa chief officers wiki hii, wiki jana tumekuwa naye, tunachukua all the data and informations. Lazima tujue wako wapi hawa, kwa sababu kuna wengine ambao tunajua kwamba wako katika payroll ya county, lakini hawaonekani hapa, hawaonekani huku. Na hiyo ndio ambaye swali ulikuwa unaanza kusema wengine wanauliza ghost workers. Hiyo tunaanza kufanyia kazi tayari.
Mhm.
Sasa department kwa kila department sasa tunaanza kuchukua hiyo data.
Mhm.
Tujue huyu nani ako wapi, anafanya kazi gani.
Mhm.
Hii inatusaidia pia katika kulipa mshahara, pia kufanya balancing katika idara zetu zote.
Mhm.
Tujue mali wako wengi sana, tuweze kubalance kwa ile sehemu ambaye hatuna wafanyikazi.
Mhm. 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 Bwana Sasura, kabla hata tujaingia kwenye masuala ya ghost workers, nataka nikurudishe kwenye swala la mishahara, makato and all that, kwa sababu tumekuwa tukizungumza na baadhi ya madaktari, baadhi ya the clinical officers, manesi, na watu wanasema kwamba haya makato hayajakuwa yakifikia taasisi husika kutoka tangu na tangu, kama ni NHIF, NSSF, zote hazifiki.
Yeah.
Unajua inashangaza wakati ambapo nyinyi mnasema kwamba mmehakikisha kwamba yote yanafika kule, lakini wao bado wanaendelea kulalamika.
Nimekuambia kwamba ya mwaka uliopita, last financial year, yote iko sawa, hakuna malalamishi.
Mhm. Mhm.
Ile nimekuambia July 2013 mpaka June this year 2024. Pengine ya June ichelewe kwa sababu hata mshahara tujapata. Unakata nini kama mshahara haijafika?
Kwa hivyo remittance zote zingine ziko zimewasilishwa.
Zote. Nilikuwa na mkutano na wafanyikazi wetu wote, especially health department. Last week nilikuwa nao. Clinic officers nilikuwa nao.
Mhm.
Wale wengine nilikuwa nao mkutano kutoka saa 8 mpaka saa 11 nikiwa nawapatia hata fursa ya kuuliza hizo maswali zote. So the last financial year tumeclear.
Mhm. Mhm.
Na ni mzuri sasa watu waseme, wajue, you have to appreciate ile kazi ambayo imefanyika. Changamoto iko, lakini tunafanya nini katika kutatua hiyo shida? Hiyo ndio ile ya muhimu kama uko na shida yote.
So tumefanya first the last financial year, it's clean and clear. Lakini ile imebaki, ile iko nyuma ya last financial year. Sasa hiyo ndio shida. Na wakati nimekutana nao, unasikia huyu nasema mimi nimekatwa miezi 2 haijafika kwa sacco yangu, hii ndio rekodi. Huyu nasema yangu imefika, imeenda huku na haijafikia mimi, hii ndio rekodi. Tumekubaliana na tumesema kwanza tujue unadai nini serikali wewe peke yako. Wajua Samuel, lazima ujue ile shida unataka kutatua. Huwezi kusema unatatua ile kitu hujui. Useme shida ni hii, nitatatua vipi? Kwa hivyo tulikubaliana tuseme shida ni nini? Kama ni NHIF, ni nini ambaye imekatwa na wewe hujapata? Kama ni sacco yako umekatwa nini na wewe hujapata? Uko na record, lazima tuende kwa record tupate hiyo information kwanza. So tumekubaliana nao watupatie nafasi tuende kwa data zetu, tuanze kutafuta hawa ma organizations ambao tuko nao, kama ni Afya Sacco, kama ni nini, kama ni bank loans, tuwaulize mnatudai nini na mnatudai pesa ya nani, memba gani, ndio tuweze kujua Samuel anadai 2,000, Karo anadai sisi 20,000. Hii ndio tukishapata hiyo tunajumlisha madai ya wafanyakazi ni ngapi, ni pesa ngapi, alafu tuna present kwa cabinet tuulize na tunaonyesha governor kwamba wafanyakazi wanatudai elfu kadhaa, wanatudai pesa kiasi fulani, ndio tuwe sasa tufanye mpangilio ile inaitwa financial payment plan. Maana pesa huwezi kupata mahali gani. Utafanya financial payment plan ndio unajihusisha sasa utalipa namna gani, na unaenda unarudi nyuma huko kwanza unajiuliza hii pesa imeenda wapi? So mambo mawili lazima yatokee hapo. Kwanza unadai serikali ngapi, tujue hiyo. Lakini ukianza kuzungumza huko nje tu kwamba tumekatwa pesa, tumekatwa pesa ngapi umekatwa? Eh? Wewe umekatwa ngapi? Mimi nimekatwa ngapi? Huyu amekatwa ngapi? Kwa jumla ni haya.
Kwa hivyo isiwe collective, iwe mtu mmoja mmoja kulingana na
Sio mtu mmoja, na huwezi kutoboa ukianza kudeal na mtu mmoja. Na ujue kwamba sio wafanyikazi wa afya peke yake, department ya health. Hapana, wale wengine pia wako na hiyo complaints.
Manake kuna mahali tulikuwa tunaambiwa na wale ambao wakosoaji kwamba ni karibu 34 million yote general, mpaka loans.
Yes. Sasa hiyo ndo shida ambayo tunakuanga naye, wale ambao hawana information wana create information yao. Sasa nikiuliza 34 million imetoka ngapi, ni pesa ya nani 34 million? Hawezi kukujibu.
Anasema ya wafanyakazi tu.
Wafanyikazi ni ngapi? Ni akina nani? Ya Samuel ni ya ngapi? Ya Karo ni ngapi? Ya Hussein ni ngapi? Hiyo ndio kitu tunataka kujua. We don't want to act on hearsay. Wafanyikazi wanaleta complaints, lakini wakileta complaints sasa you put it into facts and figures, ndio useme Samuel anadai 2,000, Karo 20,000, yako ni ya sacco ni hiyo, Afya Sacco inadai hii, ehe, unasema hii ingine banki inakudai hiyo. Kuanzia hapo ndio sasa unasema tutalipa namna gani?
Basi mfanye hivyo, basi mchukue hiyo shughuli sasa hivi, Bwana Hussein.
Tumechukua tayari.
Kwa hivyo ni ngapi basi? Ni ngapi? Yote general.
Hiyo sio rahisi Samuel. Nimekutana na hawa last week, wiki iliyopita, na tumeonyesha hawa kama sio hii mlete suluhu. Eh? Najua sio kwamba unakaa tu unaanza kucomplain. Lete suluhu. Na suluhu ilikuwa ni hiyo tu. Kwanza tupate facts and figures. Tunadai serikali ngapi? Nani huyo anadai serikali? Ni pesa ngapi? Kwa ujumla ni pesa ngapi? Baada ya hiyo ndo tunasema haya, hii pesa ilienda wapi? Ya kwanza. Kama tunajua milioni 2, milioni 3, tunasema hii milioni 2 ilikatwa, imeenda wapi? Kama ni mtu ameiba, kama ni imetumika vibaya, kwanza tunafanya ile action, ile ya disciplinary action. Hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, hiyo pesa sasa mtu amekatwa tayari, mfanyikazi amefanyia hiyo kazi, hiyo ni pesa yake, ni haki yake, lazima alipwe. Ni vipi atalipwa? Kulipwa naye inataka mpango, maana sio kwamba ni pesa ya governor ako naye kwa mfuko ndo anasema leo nitalipa Karo, leo ni Samuel. Hapana, unakaa chini unapanga, unasema kuna hii na tutalipa namna gani. So lazima mpango iwe na unaona italipwa vipi. So last week tulikaa tukaongea nao vizuri, Na tulikubaliana watupatie muda ya mwezi mmoja. Hao walikubaliana wakasema, "Ah, hiyo ni hata ni muda mfupi sana, maana kutafuta hizo pesa sio rahisi, hiyo figure yenyewe sio rahisi." Wakatupatia miezi 2. Kwa hivyo tumekubaliana kwamba by September inshallah tutakuwa tumepata hizi vitu na tujue itakuwa namna gani, tunadaiwa ngapi. So tayari nimekaa na timu yangu hapa kwa county, tumeulizana kwa HR na finance department tutafanya namna gani. So na tumekubaliana tunaandika kwa hizi organizations ambayo wanapeana information kwa wafanyikazi yetu kwamba pesa yao haijafika. Tunaanzia mwisho ndio turudi nyuma sasa. Hiyo ndio njia sahihi sasa, kwa sababu wewe umefanya madai, Samuel umefanya madai. Sasa Afya Sacco anakuambia hatujapata pesa yako ya miezi 3. So tunaandikia barua Afya Sacco, tunasema haya, lete madai yako tujue pesa ya nani haijalipwa kwa muda gani. Lazima watupatie Samuel hajalipwa mwezi fulani, amekatwa pesa kiasi fulani, mwezi wa pili ni hii, mwezi wa tatu ni hii, kwa ujumla ni hiyo. Karo ni hivyo, Hussein ni hivyo. Kwa ujumla Afya Sacco inadai Marsabit County pesa kiasi fulani, ndio tuweze kushughulikia sasa, tujue reverse, tuone hiyo pesa haya haijafika huko, tunaenda kuja kwa finance department, tuanze kujua haya, hii pesa imekatwa kwa wafanyikazi, imeenda wapi? Tuulize sasa maswali ya action sasa, that's hiyo ni management issue sasa. Tuseme imekatwa, imeenda wapi wakati hiyo.
Alright.
Baada ya hiyo, the third step, hiyo ndio ya tatu sasa. Kwanza ku identify ni ngapi, ya pili ni kuuliza ilienda wapi, ya tatu ni payment plan ambayo tuna present kwa system.